Idadi ya watumiaji wa bima wameongezeka kwa muda mfupi wa uongozi wa viongozi wetu kutoka na hadi sasa wamefikia idadi ya watumiaji milioni 23. Miaka mitatu iliyopita ilikuwa chini ya hapo. Mchango wetu kwenye tasnia ya bima umefikia, mchango kwenye pato la taifa umefikia asilimia 2.01 kutoka asilimia 1.81 mwaka jana, 81 mwaka jana. Matarajio yetu ni kufikia asilimia 3 ya GDP ifikapo 2030.
Sisi pia kama bima tuna vipaumbele pia kwenye tasnia hii, na nadhani vikubwa tulivyokuwa tunaviangalia kama ulivyotaja vingine ni katika kuelimisha jamii kuhusu bima, kufikia wahitaji popote walipo, na hili sio tu mijini but rather also vijijini. Nafikiri pia hilo tunalifanyia kazi, lakini pia kutoa kipaumbele katika sekta ambazo pia zinapewa kipaumbele na serikali. Katika hizi tulikuwa tunaziangalia kubwa ikiwa ni kilimo, lakini pamoja na afya kwa kupitia kwa bima, sheria ya bima ya afya kwa wote ambayo imepitishwa mwaka jana mwishoni. Nadhani hilo ndo kubwa kwa upande wetu. Kwenye swala zima la agriculture, najua it's not only agriculture but also kwenye aquaculture ambayo nafikiria hiyo ni jambo kubwa sana kwa Zanzibar.
Kazi hii ni kubwa na namna ambavyo mnaiendeleza, mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Ukiangalia miaka ya nyuma, watu wengi walikuwa hawaamini kwenye bima. Pengine ungeweza kumkuta mtu anafanya biashara kubwa au ana mali nyingi, lakini anakwenda kwenye riski, haweki bima. Anashindwa kujua thamani ya bima mpaka pale apate tatizo. Lakini kwa kweli tasnia hii imefanya kazi kubwa ya kufanya harmonization kwa wadau mbalimbali Tanzania, lakini kuendelea kutoa taaluma katika nyanja tofauti. Sasa elimu ya bima imefika maeneo mengi sana ndani ya Tanzania, na ninayo furaha kuona kwamba watu wengi wanajisajili kuweka mali zao ama shughuli zao kwenye bima. Hapa ndio pahala salama. Ukiweka bima, manake umejiwekea tahadhari ya chochote kinachotokea, unakuwa upo salama. Wako watu walishapoteza maisha baada ya matukio kutokea na kufikiria kupoteza kile alichokuwa nacho, na haya ni kwa sababu tu hakuwa na pahala pakuwa na insurance sahihi. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi kubwa imefanywa na taasisi zetu hizi, na ukiangalia malalamiko yapo, lakini ni madogo sana. Na sasa nafurahi kwa sababu taasisi zinapokuwa nyingi kunakuwa kuna competition, kila mmoja anachagua eneo gani nitapata huduma bora. Kwa hiyo the way tunavyoshindana kwenye huduma ndio tunavyoweza kuwasaidia wananchi wetu wakaweza kuitikia wito huu wa kujiwekeza katika bima hizi tofauti.
Neema ziendelee.